Hiyo huyu mama alisema ana
Bon, mtanisamehe, nilifanya mfrançais, ndio maana wanasema kama nitaisoma mfrançais mutaielewa tu vile, sababu batairudilia tena mkiswahili, batafanya synthèse mkiswahili. Kwa ufupi batafanya mkiswahili.
Nyuma muko munasikia?
Ndio. Mungu asikia. Bonjour à tous. Bonjour. Nous sommes devant vous aujourd'hui délégués par le pasteur Bondo Joseph Kasongo, responsable de l'église locale Centre évangélique La Borne Ipen Kinshasa, pour la distribution des vivres et non-vivres, dont les riz, haricots, sucre, omo et sel aux déplacés de la guerre causée par les rebelles du M23 à l'est de la République démocratique du Congo à Goma, dans différents sites. En effet, depuis que nous avons commencé cette activité, nous avons parcouru plusieurs sites, dont le site de Rusayo, où nous avons distribué. Nous avons servi une fois, à Mugunga deux fois, Musawato deux fois, Muja deux fois, Buhimba une fois, Bulengo une fois, Mabanga Stade Lac Vert une fois, à DGDA deux fois, et présentement nous sommes devant le site de Kisoko. Nous sommes dans le site de Kisoko pour distribuer à 300 ménages. Cela nous permet d'atteindre plus ou moins 3000 ménages ayant bénéficié de cette assistance dès le début de cette activité jusqu'à aujourd'hui. Et tout cela par la grâce de Dieu. Durant toutes ces activités, nous ciblons les personnes plus âgées, les femmes enceintes, les enfants chefs de ménage, les handicapés et les veuves. Nous finissons en disant merci au couple pastoral qui a pris cette initiative. Ils ont été les premiers à contribuer pour la réalisation de cette œuvre, en prenant contact avec le pasteur Zagabe Kasigwa Désiré de l'église Centre de formation chrétienne à Goma, directeur général de la radio La Voix de la Croix, qui les représente jusqu'à ce jour. Nous remercions aussi toutes personnes ayant aidé d'une manière ou d'une autre à la réalisation de cette dernière. Sans oublier de remercier tous les membres de l'église La Borne Ipen Kinshasa pour leur soutien. Et enfin, nous rendons grâce à Dieu pour sa bonté et la grâce qu'il ne cesse de nous accorder. Sans lui, ceci n'aurait pas été possible. Merci à tous ceux qui nous accompagnent bénévolement. Que Dieu vous bénisse. Amen.
La Borne Ipene. Mchungaji wao au mchungaji anayetutuma ni Joseph Bondo Kaso. Viko vya mingi tunabapa vile tuliweza. Basi ingine tulipita balijaliwa kupata samaki, lakini kama Mungu akisaidia na mkiomba mzuri, kuna mkate ambao ni mkate ya uzima, ni Yesu Kristo. Yesu alisema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Hakusema bali kwa kila dini ya Kikristo. Tulipenda kuambia ya kwamba mwenye iko wa maana kushinda vyote na mwenye anawapenda kushinda vyote ni Yesu Kristo. Na ndio maana tumesema yeye ndio mkate ya uzima. Kila mwenye anamkula yeye hata kuwaga na njala tena, sio njala ya tumbo. Amene.
Amen.
Basi bila kukawia, tunaomba Mungu awabariki.
Amen.
Maombi yetu ni kwamba Mungu abarudishe kwa manyumba yenu. Amen. Tunajua Nord Kivu haiko fasi ya bavivu. Nord Kivu ni fasi watu wanafanya kazi, lakini tumevamiwa.
Ndio.
Na kwa sababu tumevamiwa, hatuwezi kuwa na chuki ya mtu yeyote paske ni kazi za shetani. Roho ya mwanadamu ikiharibika inaharibika. Haina mo Munyanga, haina mo Muhutu, haina mo Mutusi, haina mo Munande au nani. Shetani anaingia mu roho za watu na anabaharibisha wote wenye anataka kuharibisha. Lakini sie tutaomba ile roho iachane nafasi yetu, baende fasi ingine, watu wache sie na amani.
Amina.
Na ile ndio maombi yetu na tunaamini itajitokeza. Basi Mungu awabariki. Tunaanza mara moja. Yeye atasoma, ataita jina, yeye ni ndugu yetu Damien. Toka tulianza kupana chakula tunakuwa na yeye. Ni mtu mzuri. Wanafanya hii kazi bila kulipwa, wanajitoa kama vile na sie tunajitoa. Na sie hatuko ONG ile munayua na hatukuya kuwakama.
Muito.
Yenye ilitupokea hapa mukambi ya Kisoko. Alafu tungelipenda tumpe president kama wanaweza kutuambia nini juu ya mwenye hao ambao wametuletea chakula ambao ni Pasteur Joseph Kondo Kasongo kutoka kwa Eglise la Borne Bipene Kinshasa. Sijue kama mawazo yenu mnaweza sema ni gani kwa wale ambao wametutuma.
Asante.
Asante sana Papa Pasteur. Tunashukuru sana kwa wito na kwa upendo ambayo mmeweza kukua nayo hapa mahali tunaishi hapa msiti ya Kisoko. Tunahangaika sana, hatuyapata assistance hata lolote, lakini kwa neema ya Mungu mwenye ameweza kuwaongoza, umewahi kujiima, umewahi kutuwazia yenye mmetupatia imetufurahisha kutokana na upendo yenu.
Kuwashukuru, nasema kwenye umetosha, Mungu abariki. Na wote ambaye mweza kufanya mchango kwa ajili yetu, Mungu awaongezee. Ila isiishie hapa tu, na siku ingine Mungu aweze kuwawezesha muweze kutukumbuka tena. Asante, mtapana ujumbe kwa wenzetu wenye wameweza kujitoa, mwambie tumewasalimu. Asante.
Asante sana. Tunashukuru sababu kambi yenu iko haina fujo.
Ndiyo.
Kama tutatoka hapa tunaenda salama, tutashukuru.
Amen.
Na kama Mungu atasaidia tunaweza kurudia siku ingine, maana watu wengi wanalalamika hawapati. Ndio. Asante sana. Asante sana. Tumekuja hapa tunatumwa, tulikuwa yani hapa kwenu hatuyafika, na nilikuwa sijaona hapa me, tuliona pia tupite na hapa katika fasi tuko tunapita, na tumetumwa. Kuna mchungaji mwenye iko Kinshasa, alafu kanisa yenye nabatumia chakula ni centre iko francophone évangélique inaitwa La Borne Kinshasa.
Ok, merci.
Pastere anaitwa Joseph Bondo Kasongo, ndio anatutuma hapa, na tumeona tuwape chakula tumekuja nayo.
Kwa ile nini adresse? Andika ile adresse, leta document.
Tuko na mchele kidogo, tuko na maharagi, tuko na sukari na tuko na omo. Ile ndio tutawapatia. Vile wengine abako hapa na tungi baeneza ta sai nye wote labuda na tungi ingilikia tunakuya na tungali na mingi tungi baeneza nye wote hapa. Me uwezo tuko nayo, labuda Mungu akituwezesha siku ingine tunaweza kufanya vile Mungu atatuwezesha. Mimi nafikiri tutapatia kwanza walemavu wote wenye wako, tunapatia bazee ba personne ya troisième âge wote wenye wako, tunapatia mayatima, yatima umoya mwenye anaangalia wenzao, mwenye anaangalia naki, yani kusema mtoto first chef de ménage. Tukisema hatupatiage kila yatima kwa jina yake, maana tutajikuta chakula yote inaenda mnyumba hii moya. Ndio tunapatia yatima umoja mwenye anaangalia ile nyumba ya wenzao. Basha tuonesha umoya hapa na ni vile tutafanya. Yaani ni kusema hapa kwa wazee bote watapata. Tutasoma liste yenye banatupa, tuangalie wengine wenye banaweza kuwa viko hapa. Tuko na liste déjà. Unanipata mzee kule? Tuko na liste tuishapewa. Ile liste ndio tutaangalia ile. Tutaangalia benye tuli bakikuwa mlemavu mwenye haiko hapa na alipaswa pata, mtatuambia mlemavu fulani haiko hapa, banataka mkamatie. Kukikuwa mzee mwenye saa mzee mwenye haiko.